Gilly Bonny Online TV.
Siku za karibuni kumekuwepo na taarifa ambayo ina trendi sana ikimuhusu Mfalme ZUMARIDI ambaye jina lake halisi ni Diana Bundala. Ni miongoni mwa wahubiri wa dini wanaovuma ndani na nje ya jiji la Mwanza, pengine ni kwa sababu ya namna ambavyo anaendesha ibada zake. Mfalme ZUMARIDI umri wake ni miaka 39, ambaye pia hujiita Mungu wa duniani. Amesikika katika huduma ya maombezi, mahubiri na hata tiba kwa magonjwa kadhaa anayodai kuwa na uwezo wa kuyaponya. Ingawa hakuna maelezo mengi kuhusu historia yake, Diana alizaliwa Oktoba 9 mwaka 1983 katika kijiji cha Maganzo, wilaya ya Kishapu mkoani Shinyanga. Imezoeleka kuona historia ya elimu ya dunia na dini ya viongozi wa madhehebu mbalimbali nchini, lakini kwa Mfalme ZUMARIDI swala la historia yake, jinsi alivyoingia kwenye masuala ya kuhubiri dini hadi sasa ni giza nene, kwani licha ya kuendesha ibada zinazohudhuriwa na mamia ya waumini, hajulikani ni wapi aliposoma na kufuzu masomo ya dini. Hata hivyo, kukosekana kwa historia yake hakujamzuia Mfalme ZUMARIDI kuvuna idadi kubwa ya waamini katika kanisa lake lililoko eneo la Iseni jijini Mwanza, ambalo kwa sasa limesitisha huduma baada ya kufungiwa na serikali miaka mitatu iliyopita. Kabla ya kufungwa, kanisa hilo lilikuwa likiendesha ibada za kawaida za kila siku zikifuatiwa na maombezi ya kutwa na usiku kucha kwa wenye matatizo na mahitaji mbalimbali. Mmoja wa majirani wa kanisa lake aitwaye Rosemary Paul, mkazi wa mtaa wa Isini jijini Mwanza, anasema japo mimi si muumini, naishi jirani na kanisa lake mtaa wa Isini. Kila siku tulishuhudia waumini wake wakilala chini kifudifudi na yeye kutembea juu yao kwa kuwakanyaga mgongoni hadi afike madhabahuni. Amesema wakati watu wengine wasiokuwa waamini wa kiongozi huyo wanashangazwa na aina ya maombezi ya mahubiri ya kiongozi huyo, wakati wa kuanza ibada waamini wake waliona fahari kubwa pindi Mfalme ZUMARIDI alipopita kwa kuwakanyaga migongoni. Amesema muda wote kabla ya kuingia kanisani hulindwa na kundi la vijana wake kwa wa kiume waliovalia suruali na sketi nyeusi, huku juu wakiwa wamevaa mashati na magauni meupe na tai nyeusi. Wao wanawaita vijana hao ni askari wa makerubi na maserafi, alisema Halima ambaye ni jirani mwingine anayeishi karibu na eneo hilo. Mmoja wa waamini aliyezungumza kwa sharti la kutotajwa jina lake amesema wanamwamini kwa kuwa ni mfalme, Mungu wa duniani na mfariji wao mkuu katika maisha na shughuli zake. Amekuwa msaada mkubwa kwetu, sio tu katika masuala ya imani, bali hata mahitaji ya kila siku ya familia zetu, ikiwemo msaada wa chakula, mavazi na ada ya shule kwa watoto wetu. Mfalme alijitoa sana kwa ajili yetu, huyu ndiye mfariji wetu mkuu, anasema kwa hisia muumini huyo. Amesema katika baadhi ya matukio Mfalme ZUMARIDI hufanyia sherehe kwa kuchinja ng'ombe wengi kiasi cha waamini kushindwa kumaliza nyama ambayo hugawiwa hadi kwa majirani na wapita njia. Kwetu sisi huyu ni mfalme, Mungu na mfariji wetu mkuu, na pale nyumbani kwake ni Ikulu. Pamoja na kujipanga mistari miwili wakati wa kupokea na kuagana na mfalme wao, waamini hao hutakiwa kucheka, kutabasamu na kulia kila mkuu wao anapofanya hivyo. Kuna siku nilishuhudia ni ibada ya pale kanisani baada ya sifa na Mfalme ZUMARIDI kuenea kuwa ana uwezo wa kuponya maradhi mbalimbali. Nilikuwa na mtoto mgonjwa aliyeugua muda mrefu, nikaamua kumpeleka pale, lakini nilikosea taratibu za ibada hadi wazee wa kanisa Nijia kunihoji iwapo mimi ni mgeni, alisema Yohana Emmanuel, mkazi wa mtaa wa California Nyegezi jijini Mwanza kule. Anasema baadaye alipelekwa pembeni na kuelezwa kufuata matendo na matukio yote ya kiongozi kwa kucheka, kutabasamu au kulia pale anapofanya hivyo. Tangu siku ile sikurudi tena kutokana na niliyoyashuhudia, ikiwemo lile la waamini kulala chini na kiongozi kupita juu yao kwa kuwakanyaga migongoni, alisema Yohana. Novemba 18, 2019, serikali kupitia aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Nyamagana wakati huo Dr. Philip Nyimbi alisisitisha ibada na kufunga shughuli zote zilizokuwa zikifanyika katika kanisa la Mfalme ZUMARIDI baada ya kubaini kasoro kadhaa ikiwemo ukiukwaji wa mila, desturi, tamaduni na mafundisho ya kiimani. Katika amri yake wakati huo, Dr. Nyimbi alisema serikali ilibaini kuwa shughuli za kanisa hilo zilikuwa zinakiuka sura ya 337 ya sheria na kanuni za usajili na uendeshaji wa nyama na jumuiya za kijamii, vyama na jumuiya za kijamii. Kanisa hilo pia lilibainika kutumia katiba ya kanisa la Pentekoste ambalo usajili wake unaonyesha kuwa liko jijini Dar es Salaam. Eneo lingine lililoleta ukakasi hadi serikali kufikia uamuzi wa kusitisha ibada na kulifungia ni kitendo cha kiongozi huyo kujiita Mungu wa duniani huku akijitambulisha kama mfalme wakati yeye ni wa jinsia ya kike, kinyume cha mila, desturi na utamaduni zinatambua watawala wa kimila wa kike kama malkia. Baada ya serikali kusitisha ibada na kufunga kanisa hilo, Mfalme ZUMARIDI alihamishia shughuli zake nyumbani kwake mtaa wa Bugugu, eneo la Mkolani jijini Mwanza. Akizungumza, Mfalme ZUMARIDI alitiwa mbaroni baada ya video iliyoonyesha askari polisi walioingia nyumbani kwa mfalme huyo wakisongwa songwa na askari wa makerubi na maserafi wanaolinda kiongozi wao. Jeshi la polisi lilitangaza kumtia mbaroni kiongozi huyo kwa mahojiano kuhusu tuhuma kadhaa ikiwemo usafirishaji haramu wa binadamu. Kamanda wa polisi mkoani Mwanza Ramadhan Ngaz alisema Diana anashikiliwa na waamini wake 149 waliokutwa nyumbani kwake. Pia anatuhumiwa kuendesha shughuli za ibada na maombezi kinyume cha sheria. Tuhuma nyingine inayomkabili ni kuwafungia waamini wake nyumbani kwake na kuwatumikisha kinyume cha sheria. Katika orodha ya waamini waliokutwa wakiwa wamefungiwa nyumbani kwa kiongozi huyo wa dini ni wanawake 92 na wanaume 57, miongoni mwao wakiwemo watoto 24 wenye umri wa kati ya miaka 4 hadi 17. Tunaendelea na uchunguzi kuhusu tuhuma zinazomkabili, tunamfikisha mahakamani pindi upelelezi utakapokamilika, anaeleza kamanda. Akizungumzia walinzi wa Mfalme ZUMARIDI wanaojiita askari wa makerubi na maserafi, Askofu Dr. Sekelwa amesema kiimani hao ni viumbe aina ya malaika wanaozunguka kiti cha enzi cha Mungu ambao kazi ya jukumu lao ni kuabudu na kumsifu Mungu. Kiimani makerubi na maserafi wako mbinguni na si kuja duniani, na mafundisho au madai kwamba wanamshukia mwanadamu ni jambo lisilokuwapo katika mafundisho yote ya kidini, alieleza Askofu Sekelwa. Hii ni Gilly Bonny TV. Naomba hakikisha kwamba una subscribe, una like, una comment na kisha una share taarifa hii kwa wenzako.
Ni Jumatano ya tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2022 majira ya saa 7 za mchana, nyumbani kwa Mfalme ZUMARIDI. Ni jeshi zima la polisi wameingia kwa kuruka ukuta na kujifungulia lango wao wenyewe, huku wakiingiza defender yao na kuanza kutembea maeneo yote. Cha ajabu zaidi, wamekuja bila search warrant wala kiongozi yoyote yule wa mtaa, huku wakiwa na silaha zao, wasijue kuwa mahali hapa kuna Mungu. Punde mitume wa Mfalme ZUMARIDI walishukiwa na roho wa vita kutoka mbinguni, yani makerubi. Tazama sasa show ilivyoelekea.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.